Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo na ni mzima wa afya kabisa. Nikukaribishe tena wakati mwingine huu katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke. Nyota ya Mwanamke ni darasa letu huru, tunapata wasaa wa kukutana na wanawake mbalimbali na kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu jamii inayotuzunguka katika nyanja zote. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kukipata. Leo hii tutakuwa na mada yetu mezani. Anza nicheke mie. Mada yetu inajikita sana katika swala zima la mwanamke ana nafasi gani katika kuondoa mitala. Wewe ni mwanamke, ukawa ni mama nani, lakini nikisema swala la mitala wengi tunalifahamu vizuri huko katika jamii. Kama halipo kwako basi lipo hata kwa jirani yako, ama unaliona katika pitapita yako ya maisha. Mitala hii ipo sana na kina mwanamke, lakini sasa yeye ana nafasi gani ili katika swala zima la kuondoa na kutokomeza kabisa swala hili lisiwepo, nibaki peke yangu mimi kama mimi tu. Ili kujua haya na mengine mengi, basi nikualike hapa katika darasa letu huru la Nyota ya Mwanamke uweze kukutana na kina mama wanawake wa nguvu kabisa. Wao wataweza kukuambia nini kifanyike ili tuweze kuondoka hapa tulipo. Huenda kawa na wewe haufahamu kwanza mitala nini. Kwanza tufahamu mitala nini. Habari za leo?
Nzuri.
Karibuni sana.
Asante.
Kuna mtu amenyongea. Hii, Jeni, una shida gani? Unaumwa?
Wala sio. Nimeitikia tu.
Au umeguswa mahala?
Hapana.
Hamna shaka. Basi tujikite moja kwa moja katika mada yetu ya swala zima la mwanamke ana nafasi gani katika mitala. Kwanza tutambue mitala. Tunaposema mitala na kwa mtu anaweza kushangaa, hawa tena mitala inakujaje, ikoje? Hebu nani anafahamu kuhusiana na swala zima la mitala? Karibuni.
Asante. Mitala ni hali ya mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mwanaume anakuwa na mke wake wa ndoa ndani, lakini bado anakwenda kwingine anatafuta mwingine. Basi yule mwingine anayeongezeka pale ndio tunasema kwamba ameingia kwenye mitala.
Mwingine namna ya tofauti na hapo au kujazia kitu?
Ya, inaweza ikawa ipo kwa mwanamke, lakini pia nadhani kwa upande mwingine inaweza ikawa pia kwa mwanamke kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Haipo sana katika jamii, lakini ila katika maana nzima ya mitala nadhani iko katika pande zote mbili. Yaani mume na wake wengi au mama na wanaume wengi.
Na tukiangalia sasa hivi katika dunia ambayo tunaishi kama imekuwa kama fashion eh?
Yeah, ni kweli.
Yaani kama ni kitu ambacho kinaibuka kwa kasi.
Hadi wanawake?
Ndio.
Na kwa wanawake ndo nasema katika jamii zetu hizi ambazo tuko nazo hapa Tanzania, iko hii jamii yetu, kwa wanawake kuwa na wanaume wengi. Unajua mitala kwamba ni mwanamke, mwanaume, mwanamke au mwanaume akiwa na wanawake wengi lakini wale wanajulikana. Achana na vile vya pembeni pembeni ambavyo havijulikani. Tayari tunajua baba fulani ana mke pale, ana mke pale, ana mke pale. Au sasa ile kwa hii jamii sasa kusema mwanamke ana mwanaume huyu na huyu na huyu haipo sana, lakini ukija katika umaana wake lazima imebeba hizo pande zote mbili. Hapo makabila mengine ya nchi nyingine ya hicho kitu kipo, lakini sisi katika jamii ni kitu ambacho yani hakijazoeleka, yani hakipo kwa kiasi kikubwa.
Okay. Na tukija kwenye hususan Watanzania wa Afrika tunaona kama halipo sana.
Lakini ukienda kwenye umaana sasa lazima inakuwa na pande zote mbili.
Pande zote mbili, yeah.
Ila Afrika kwa ujumla, Tanzania tumezoea mwanaume anakuwa na nyumba zaidi ya moja, yani wake zaidi ya dini, Tamaduni, yani hivyo.
Wengine ni dini zao zinaruhusu pia kuwa na mke zaidi ya mmoja. Okay. Safi. Lakini sasa hem turudi, nani ambaye huwa ni msababishaji haswa wa kutokea kwa mitala? Ikiwa wewe ni labda ni mwanamke Mkatoliki au Mkristo, tunafahamu Wakristo ndoa ni moja tu, hakuna nyingine. Waislamu wenzetu pia ndoa zao ni moja mpaka nne kwa mujibu wa imani yao, mpaka nne. Lakini nani ambaye anasababisha sasa mwanamume hata atoke katika zile ndoa zake nne ambazo wameruhusiwa kwa taratibu za dini yao? Hapa nasemea Waislamu, na nikirudi katika Wakristo, ametoka katika ndoa yake moja kwa mujibu wa ndoa za Kikristo.
Nani msababishaji wa mpaka mtu anaamua kutafuta mitala?
Sababu tunaweza tukawa wote wawili, mwanaume na mwanamke, lakini tukija katika muktadha wa kina mama sisi labda pia tunaweza tukawa visababishi vya hivyo.
Funguka.
Sawa? Kwa mfano mama kama mama, mfano labda mimi mama sijasimama katika nafasi yangu vizuri ya mama. Baba anarudi nyumbani, mama una mdomo, unamkera baba. Sawa? Kwa hiyo baba yani baada ya kurudi, yani apate angalau ile hali ya kupumzika, anakutana na yeye ni kelele. Mwisho wake atatafuta sehemu nyingine ambapo angalau ataenda kujipa angalau pumziko, akirudi nyumbani labda ni kulala, majukumu yake tu mengine ya kawaida basi. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ile tukienda labda kuigana. Unajua saizi kuna ile wanasema ile makundilika. Kuna hilo sababu inachangia sana. Kashamuona fulani mwenzio rika lake yuko na mbaba wake huko, umeona yeye anaishi maisha mazuri na nini, anajikuta anatamani na yeye ajiingize kule, yani hataki mpata huyo mbaba, yani hajioni kama kile ni kitu ambacho sio sawa, anakubali, anawekwa kabisa nyumba, yani anakuwa na nyumba zaidi. Kwa hiyo kuna tunaweza tukasababisha sisi, lakini pia wababa pia tamaa. Baba tu ni tamaa, unaweza ukawa mama umetimiza wajibu wako vizuri, lakini tamaa ya baba inaweza ikampelekea kule. Sisi mama kama nilivyosema mwanzo, ile kutotimiza wajibu wetu. Inawezekana kipindi labda baba labda mama umepata mtoto wako umejifungua, kile kipindi pia baba kinakuwa kigumu sana. Sasa mapenzi unakuta mengi yanamia kwa mtoto. Baba saa nyingine umerudi nyumbani unakuta mama yani dela lako lolivaa asubuhi nanuka maziwa mpaka jioni. Ile shombo shombo labda pia inaweza kumkera baba. Umeelewa? Kwa hiyo vipo viko visababu vingi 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 kama hivyo. Yes.
Na wanawake wengine sometimes nao ni wachokozi. Nakumbuka kuna upadirisho Baba Askofu aliongea
Ndio.
Wanakonyeza.
Kwamba wanawake nao
Wanakonyeza.
Tunawachokoza mababa. Kwa hiyo sisi nao tuna matatizo yetu binafsi.
Kabisa.
Ni kweli.
Kwa nini sasa haya yote yanatokea?
Mimi nafikiri pia mwanamke kushindwa kukaa au kushika ile nafasi yako kama alivyotangulia mjumbe, ili tuweze kupunguza au kuondoa hii hali ya mitala. Mama kama mama, simama kwenye nafasi yake, uwe mke bora. Ili uweze kuwa mke bora lazima uwe mvumilivu, uwe mwenye busara, uwe na upendo kwa mume wako na familia yako. Maana ukimpenda tu mume wakati familia hujaiweka sawa, pia ni tatizo. Maanake baba unarudi nyumbani unakutana na kelele, mambo hayajaenda sawa, alafu unasema nampenda tu mume wangu, ile pia ni shida. Kwa hiyo mke kama mke, jitahidi uwe kwenye nafasi yako, uwe mke bora, ili baba hata akitaka kwenda kwingine akumbuke ule upendo unaompa, basi atajitahidi kubaki nyumbani, asiende kutafuta mwingine.
Haya niambie shogangu, hujaongea hapo Beti.
Ya, kweli. Mi naona wenzangu wameongea hivyo, lakini mwanamke anatakiwa kuwa mcha Mungu kwanza, ili iweze kusaidia kupunguza hiyo mitala, labda kwa sababu kama kuna tamaa, kama kuna chochote ambacho mwanaume amekengeuka au kabla au hata baada, lazima kama baada lazima uombe Mungu ili aweze kurudi. Na kama ni kabla inabidi uombe Mungu ili asiende huko. Kwa hiyo tukiweza kuwa wacha Mungu, tukawa tunakuwa watu wa sala, hiyo itasaidia sisi kupunguza mitala. Labda mimi naona
Kuna mwingine aliongea kama swala la tumekuwa tuna midomo sana. Je, nani dada Adelina aliongea. Je, ni kwako ikoje na tunalifanyaje?
Mimi kwa upande wangu hapo naomba ni msapoti. Kwa sababu gani? Sisi wanawake tunachangia sana pia kuwafanya wanaume kuwa na hizo ndoa za mitala, kwa sababu tuna ile tuseme kwamba Waswahili wanasema gubu. Yaani kwamba mwanaume anarudi nyumbani, mwanamke saa zote hata hauwezi kumpokea. Wewe umekaa tu kwenye kochi, dada kampokee baba, dada sijui fanya hivi, dada mwandalie baba hiki, dada sijui peleka hiki. Yaani mwanaume anakuja anafika, kwanza huna ule uwezo wa kumpokea akajua kwamba huyu ni mke wangu, ukaonyesha kwamba baba katoka kazini, anapaswa kupokelewa, anapaswa kuuliza maswali kwamba baba umeshindaje huko. Sisi wanawake kwa kweli tunajisahau, tuko busy na TV.
Na hapo ukikuta kwamba au na simu.
Simu, smartphone, mitandao ya kijamii, teka tena.
Kwa hiyo
Mkoba.
Kikoba.
Kikoba. Mwingine anapenda tamthilia fulani, yani mpaka mwanaume ameingia mpaka amekaa sebuleni, yeye yuko busy na tamthilia, sijui leo kado, sijui kafanya nini, si yani hayamuelewi hata mume wake kafika sebuleni saa ngapi.
Masimu kibao.
Kwa hiyo mi nasema tuache kubweteka, tusimame katika nafasi zetu, tujue wajibu wetu. Mwanaume akifika akiona kwamba wewe umeshabase kwenye mambo mengine ambayo sio ya msingi sana kwake, na yeye anaanza kutafuta mahali penye upendo. Na pindi anapotoka akakutana upendo ambao anafika baba mara kavuliwa nguo, mara sijui kaenda kwa soksi, sijui kapelekwa chumbani.
Kavuliwa soksi,
Yani wewe umekaa sebleni tu,
kapokewa na mabusu moto moto,
kapokelewa na mabusu moto moto, wewe umekaa unaangalia TV au uko na busy na simu. Kwa hiyo kuna upande mwingine sisi wanawake tunajisahau na tunashindwa kusimamia nafasi zetu, na ndio maana Biblia inasema kwamba sisi wenyewe ndo tunabomoa nyumba zetu wenyewe.
mwanamke mpumbavu.
Mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo tunapaswa tusimame imara tukimsihi Mungu atusaidie ili mwanaume asiwe na ile tamaa ya kutoka nje.
Bado tuko na visababishi hapo dada.
Na wakati mwingine tunatakiwa sisi wanawake tujitahidi kujikomboa kiuchumi ili tusitegemee. Utakuta mtu mwingine amekaa anawaza nitafanyaje ili niweze kupata pesa. Anaona baba fulani kweli anamfuatilia, lakini akiangalia anaona yule nikitoka naye yule atanipa pesa ya kukidhi mahitaji yangu. Yani anashindwa kuwa na security. Kama atakuwa yuko kwenye uchumi vizuri, mjasiriamali, anafanya mambo yake vizuri, anapambana na maisha, namna ya kulea watoto wake, basi sidhani kama ataweza kwenda kuingia kwa sehemu ambayo anajua kabisa yule baba fulani ana mke wake, yeye akaenda kuingia pale kama Mitala. Na pia wakati mwingine sisi kama wamama tuwaangalie na watoto wetu, tuwape elimu mabinti zetu. Utakuta binti anakwenda mahali anajua kabisa yule baba ana mke na watoto, na yeye binti anaambiwa, anajipeleka tena huko. Tujitahidi tu kuwaambia, hata kama utakapomwambia hata kusikiliza, lakini tusimame kama nafasi zetu, tuweze kuwaeleza vizuri wale watoto, tuwape elimu kwamba umekuwa, tulia, ukimwona ana mwingine basi we sio pale kwako.
Nakwambia raha ndoa shuti uwe na danga. Ukipata stress kuna hamia upande wa pili. Ikoje?
Lakini mama pia inabidi pia tujitahidi kwamba hasa sisi unakuta katika familia nyingine unakuta binti labda kapata mchumba. Sawa eh? Unajua kabisa huyu yani anakoenda huku sipo. Yani lazima kuna ni baba huyu, lakini unakuta tayari ana nyumba nyingine. Lakini mama si tunapenda shughuli ujue. Tunapenda ekaeka nyumbani.
Haupitwi.
Yaani unaona kwamba mtoto wangu anachelewa. Ndio kashampata hii huyo. Unaona huna subira. Wacha tu nikubali ile mahali mtoto aende.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo wewe ukiona pale nyumbani kwako eka eka umeshachangia vicheni pati vya kutosha, binti kafika labda miaka 35 huko hajapata mchumba, unaona ndo hapa hapa. Lakini matokeo yake nini? Ndo anaenda huko kwenye mitala. Lakini inabidi uwe na subira, uangalie na uwe na uwezo wa kumkatalia binti yako. Mwambie no, hapana, hapa mama, hapa. Inawezekana sio bahati yako hii, lakini huko unakoenda hiyo nyumba sio.
Rudi magotini upya, usihangaike na umri.
Sasa anza upya. Kuna watu wanaolewa na miaka 40, 45 huko na pengine wanapata watoto. Sasa kwa sababu sisi tunaona tushachanga vicheni party, send off, mama ashafutwa jasho, wewe bado. Sasa ameshakuja, hata kama sio sahihi, shida yako wewe, ngoma ichezwe nyumbani kwako.
Unaanza kuforce mambo.
Unaamua tu kukubali kuforce. Matokeo yako binti yako anaenda kwenye mitala, kinachofuata sijui labda anaishi vizuri, anaishi vibaya, lakini tayari ushaingia kwenye mitala.
Mwenyewe siku hizi tena mitaa kwambia kidumisha ndoa.
Kidumisha ndoa.
Niko na kidumisha ndoa changu. Kwa sababu unakuta afu sasa hivi nani mitaala mingi imekuwa kama mke wa mtu na mume wa mtu.
Kidumu cha ndoa.
Hivi tunaviona sana. Ukiuliza mimi kuna mtu nimewahi kumuuliza siku moja nikamwambia, hii inakuwa, akasema wewe acha tu ndugu yangu.
Eh,
Hivyo kwa ndoa kwa smooth labda unaishi paradiso nyingine, ambia vitu vingine katika ndoa ni kuvipuuza tu, yani ili usurvive katika haya maisha ya ndoa. Kuna vitu vingine inabidi uvipuuze tu, yani ishi kama kwenye dunia yako, uvipuuze.
mm.
Sasa unakuta mtu anakuambia, mimi bwana niamua kusema sasa wewe si ukachukua yani umekula nyumbani kwako na mke na huko wewe ni mke wa mtu. Hii inakuja kwamba bwana kidumisha ndoa muhimu, yeye ana stress zake za ndoa yake na mimi na stress zangu za ndoa yangu. Kwa hiyo kidumisha ndoa, mimi nadumisha ya kwangu na nadumisha ya kwake.
Nikija tuna neutralize.
Kwa hiyo ya kijana mimi ni ya kwangu.
Ndio shida. Hiyo ni aina nyingine ya mitala sasa.
Hiyo
Maana sio
Mitala mingine hiyo.
hiyo mpya hiyo ya sasa hivi,
umewekwa kinyumba, lakini yani ile ya kipembeni pembeni.
wote mnaendelea, kila mtu na ndoa yake, lakini Watu wanaendelea.
Mitala mingine hiyo. Kwa hiyo kuna mitaala pia ya aina nyingi nyingi tukubaliana nayo.
Eh.
Ipo ingine ni ya kama hii ya mke wa mtu na mume wa mtu, na hii ya mke wa mtu kwa mtu mwingine huko, na kuna hivyo tena.
Na mitaala nyingine
Ile rasmi na isiyo rasmi sasa tuseme.
Na mitaala mingine unaweza wewe mama ukasababisha. Mfano tukiangalia katika Biblia, Sara alimuomba Ibrahimu amwingilie mjakazi wake ili aweze kupata mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo pale ukiangalia ule mtaala ameutengeneza Sara.
Sara.
Alitamani ukoo ukue. Sasa akadhani kwamba yeye uzee wake ule basi.
Sasa
Kumbe angekuwa na subira, Mungu alikuwa na kusudi naye.
Basi. Alikata tamaa mapema.
Sasa watu wanaiga ambavyo sivyo. Sara alikuwa na tofauti na perception yake ilikuwa tofauti na ya sisi ambayo tuliona sasa hivi.
Ni kweli.
Hii ni Nyota ya Mwanamke, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Na kubwa zaidi leo tunazungumzia kuhusiana na swala zima la je, mwanamke ana nafasi gani katika swala zima la kuondoa mitaala. Naweza kaa na wewe na jambo lako, pita hapo nijuze. Tutarejea hivi punde, baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mary Singano, mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Katoliki la Tanga. Kwa furaha kubwa niko hapa kutangaza furaha yetu wanajimbo Katoliki la Tanga la kupata askofu mteule ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu sana baada ya kufiwa na Askofu Anthony Banzi. Tunawakaribisha nyote jimboni Tanga tusherehekee pamoja. Jambo hili ni la kiimani. Imarisha imani yako kwa kushiriki sherehe hizi za kanisa. Karibuni sana mkoani Tanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka hii ni Nyota ya Mwanamke, na kubwa zaidi leo tunazungumza katika swala zima la mwanamke ana nafasi gani katika kuondoa mitaala. Iko aina nyingi ya mitaala ambayo ameweza kuiona. Kuna makabila na dini ambazo kwao ni rasmi na wengine sio rasmi, na hususan kwetu Wakristo tunaikataa kwamba kunaga ndoa ni moja tu, ile aliyoanzisha Yesu Kristo mwenyewe pale msalabani, hiyo ndio ndoa. Na wenzetu kule Waislamu wao ndoa mwisho ya watu wake wanne, lakini upendo haugawanyiki bwana, hata kama au mnasemaje?
Kweli kabisa, yani hauwezi.
Tunapendwa, tunapenda, lakini upendo huu unawezaje kuugawa?
Pia na sisi wakina mama tukae tushauriane na waume zetu, kwa sababu pindi mwanaume anakuwa na mwanamke mwingine, na pia uchumi unakuwa unashuka, kwa sababu pia unakuta tayari nyewe mmeshajenga familia ambayo inahitaji huduma, lakini pale baba anapeleka huduma sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi wanawake tusimame katika nafasi zetu kushauriana na baba ni namna gani tunapaswa kuongeza uchumi wetu katika familia, kwa sababu watoto wanasoma, watoto wanakuwa. Lakini baba akianza sasa kwenda nje pia, ina maana zile fedha badala ya kusaidia watoto zinaenda kufanya mambo mengine ambayo hayana maendeleo katika familia zetu. Kwa hiyo baba pia tukae chini pamoja na wewe na familia yako kujua namna gani ya kuweza kutoa ushauri kwa familia yako, na wewe mama kumshauri baba, tufanye hivi, tuachane na mambo mengine ambayo hayana faida katika familia yako.
Na pia tuangalie watoto, mabinti, tuwalee katika imani, waende kwenye sehemu zinazowahusu kwa wakati. Binti amefikia viwawa, kuna semina, nenda kwenye semina, utakutana na mada ambazo zitakusaidia. Kuna washa kwenye makongamano, ukienda kule utakutana na mambo yale yanayokusaidia wewe kama binti, ili usije baadaye uweze kuwa na moyo ule wa imani, wa huruma, wa kujionea huruma mwenyewe. Nimeelimishwa, nimefanya hiki, bado nimeenda. Angalau hata kama ikitokea bahati mbaya umetumbukia huko, uweze kujuta, hata ukaweza kushawishika kurudi na kuachana na hiyo mitaala. Tuwape elimu ya ndoa mapema. Mtu kwenye elimu ya ndoa pale kuna semina mbalimbali zinatolewa. Kwenye semina kule za ndoa tunaambiwa kabisa unatakiwa hudumu katika mume mmoja. Na ndoa mume mmoja mke mmoja, basi ukadumu hivyo. Mimi nafikiri hiyo pia inaweza ikasaidia.
Lakini pia kuna swala la sisi kama mama. Unakumbuka tuliongelea ile mwanzo kuhusiana na midomo na nini.
Mama kama mimi labda ni kiongozi kanisani, kwa mfano, labda natoa tu mfano, labda mimi ni sijui ni mwenyekiti labda wa WATA au katibu. Wewe kuanzia asubuhi umetoka baada labda umeingia misa ya kwanza labda saa 1. Unarudi nyumbani kwako labda saa 10. Hujui baba amekula nini? Hujui baba siku ameshindaje?
Utume jamani, utume.
Hujui amefanya chochote. Sasa utume tunaufanya, lakini pia bila kusahau majukumu yetu yale ya kifamilia. Umeelewa? Kwa hiyo pale tunapokumbuka baba anakuwa anakaa luzi luzi. Saa nyingine baba mwingine ana interest zake labda akutoe out. Wewe kila saa uko kwenye achana tu na utume, uko nyumbani, ah bwana mimi nimechoka bwana, mimi siendi au nini.
Utume.
Anaamua anatoka mwenyewe, kama mwenyewe anakuwa yuko idle, kinachofuata nini? Kwa hivyo
Anakuja tata mhudumu na yote no bia moja.
anakuja anakaa, wewe umekaa ukaa tu kidogo hapo umeshachoka bwana tuondoke. Mwenzako anataka angalie mpira labda na wewe pembeni huko hapo, lakini ah bwana tuondoke, unamkera. Siku nyingine anakuacha nyumbani.
Kwa hiyo tupangilie muda.
Na kumbuka wiki nzima hamkutani sababu baba yuko busy kazini au kazini, unapata siku ya Jumapili au na Jumamosi.
Ndio.
Jumamosi ndo kama hivyo tena, uko na mambo ya kanisani, wewe unaimba kwaya, uko na utume mwingine, kuna kitchen party, ukirudi jioni kuna
Sasa muda mwingi unakuwa busy na mambo
Uko bize,
harusi, si kuna nini.
mengi wakina mama,
ratiba
Jumapili tena umeshinda kanisani.
tupunguze mambo mengi, ratiba
ratiba nyingi.
Kama anavyosema dada Beti hapa, tuheshimu ratiba na
nyingi.
Ratiba.
kujali muda, kwamba muda huu ni wa nyumbani.
Mambo mengi, kikoba, ukichoka kikoba sijui hichi, sijui hichi.
Baba naye ajue ratiba yake, umpange katika ratiba zako, huu ni muda wa baba.
Yaani awepo awe na umuhimu katika vile vipaumbele vyako.
Muda wa baba.
Kocha analalamika bwana, mimi sijatolea outing na mama. Kumbe wenyewe wanasababisha kutolewa outing.
Wengine wanasababisha kila siku.
No, hapana, wengine hawatolewi kweli, sababu watu tuko tofauti tofauti. Naweza ukawa na mume wako, yeye hizo
Hobby za outing hana yani.
hana, wewe unatamani lakini yeye hana.
Basi tengeneza kahawa mkae nyumbani mnywe.
Lakini mwingine yeye anataka kutoka na wewe lakini wewe uko nyumbani. Kwa hiyo unakuwa unaangalia, tunataka tujue mtu wetu ni wa aina gani, anataka nini, na mjenge urafiki. Urafiki utawasaidia katika kuweza kwenda na ratiba moja.
Kama baba anapenda kahawa basi tengeneza kahawa, asiende kunywa ile ya kule kwenye kijiweni.
Tunywe nyumbani. Kama anapenda kutoka, tutoke wote.
Tengeneza kahawa nyumbani.
Kama sio mtu wa kutoka, panda hata maua hapo nyumbani, tengeneza garden chako cha uongo na kweli hapo, mkae wote, yani umpe ule muda, yani na yeye awe, yani katika ratiba zako awe na yeye pati ya ratiba.
Kigarden.
Yani sio kila saa unamdada sijui nani nini. Tutimize wajibu wetu kama wakina mama na interest za baba ziendane na wewe. Yani angalau ile midundo idunde sawa.
Rudisha mahusiano yenu ya ujana.
Mwe marafiki wazuri sana.
Lakini pia sisi kama ambao tumebahatika kuwa na familia, familia zetu ziwe mfano kwa labda kwa hicho kizazi chetu kingine. Umeelewa? Yaani wewe katika familia yako unayoijenga na watoto wako, jirani, mtoto wa jirani, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa nani, anapotamani kuoa au kuolewa, atamani yale mahusiano yale kwamba la natamani familia fulani.
Ya familia fulani.
Lakini sasa nyinyi mkiwa sio mfano, haitamvutia yeye kutokuwa na mitala. Wakati anaona kuna nyumba ya mitala pale, wewe kajengewa nyumba, kanunuliwa sijui nani Vogue, kanunuliwa nini.
Na wale wanao unawalea pia na wenyewe wanaona kama mbona wewe anafanikiwa sana, ndio hivi yani baba mbona anaishi hivi na mama.
Kwa familia zetu pia ziwe mfano. Hizi pia zinaweza zikatusaidia pia kupunguza yale matamanio ya kwenda kuishi katika nyumba za mitala.
Yaani sisi kama wazazi tuwe mfano. Yaani kama wanandoa, kwa sisi wanawake tuwe mfano, watoto wetu waangalie kwetu. Mama ni anaenda kanisani, mama anafanya hiki, mama anafanya hiki. Tuwe mfano, yani wajifunze kutoka kwetu. Hata sio kwa mama pia, Mitala tumesema iko inaweza kuwa pande zote na mahusiano ya aina mbalimbali. Kwa hiyo naona ni vizuri kama wanandoa wote wawili tukaishi kutoka. Mimi nina watoto wadogo, mara nyingi mtoto wangu mdogo wa kike ananiambia, mama, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, kwa sababu anapenda urembo na nini na nini. Akiona amevaa kitu kizuri anasema. Na pia hapo hapo kiume akisikia anasema mimi kama dadi. Kwa hiyo ina maana wale watoto wanaona.
Wana. Na wanajifunza.
Kwa hiyo ina maana na wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ina maana kwa vitu hivyo na vitu vingine tuvifanye vitu vizuri vingi zaidi vya kikanisani, vya kusali, vya kuishi ndoa nzuri ya upendo. Tusiwe watu wa kugombana mbele ya watoto. Ina maana tupendane, watoto wakuwe wanajua kwamba ndoa ni nzuri, wakuwe wanajua kwamba ndoa ni ya mume na mke mmoja ambayo wapo wanapendana, wanaishi vizuri.
Watu hawagombani.
Sio mkiona kama mna kupishana kupo, lakini kama kuna kupishana mwende hata chumbani au Lakini watoto wasione, kwa sababu wale watoto wakiona kutoka kwetu watakuwa wanakuwa wanajua ndoa iko hivyo. Hata wakija kuwa wakubwa watakuwa waume bora wa mke mmoja huko baadaye, na waume bora wanawake ambao hawatakuwa na vile vidumu na nini na nini. Kwa hiyo ya
Na pia wanawake tunatakiwa tuwajibike. Mwanamke umekaa hapo unaagiza tu, dada, dada kamwekee baba, dada mpelekee baba juisi, dada, dada, hebu kaangalia pale chumbani kwangu kama pamekaa vizuri. Jamani, hiyo ni hatari.
Mwisho wa siku baba anaangalia ambaye anamhudumia vizuri ndo anahamia.
Anaona kumbe kila kitu kinahudumiwa.
Sana ndo anahamia kule anapata huduma.
Lakini pia nguvu ya kiuchumi. Unajua eh? Mimi naamini kuna familia nyingine au watu wengine wanakubali mitala kulingana na kwamba maisha duni. Sasa washapata baba hapo ana hela zake. Anakuja kama ulivyosema na simu sijui nini. Yaani inakuja ile proposal pale binti yako anaolewa. Yaani unajikuta huna namna. Au binti anapatwa na huyo kijana au baba wa hivyo. Kwa hiyo pia tuelimishe kwenye swala zima ya kiuchumi, yaani kutokuwa wategemezi kupitiliza. Mimi naamini hata hizi ndoa za ndugu zetu wa Waislamu. Mpaka baba anakubali kuongeza, mpaka unakubali kuongeza mke mwingine ni kwa sababu wewe pia hata ile nguvu yako ya kiuchumi huna. Umeelewa? Anakuwekea kila kitu. Kwa hata anapokuambia anaongeza una say, yani huwezi kuongea, utaongea nini? Umeelewa? Yeye ndo anatoa, yeye ndo tegemezi kwa 100%.
Yeye ndo tegemezi, yani ndo kila kitu.
Tujitahidi pia, una
Wewe ushakuwa tegemezi, una namna tena.
Kwa una namna.
namna. Kwa hiyo tujitahidi kujikomboa pia kiuchumi, angalau inaweza katufanya sisi pia tukasimama vizuri.
Okay, kwa hiyo tunakubaliana kwamba nguvu ya kiuchumi katika familia ndio inaweza kukukomboa wewe kuondokana na mitala. Ukiona hupendi kuletewa mitala, nyanyuka, chacharika, fanya kazi.
Pambana. Pambana.
Okay, mimi niwashukuru sana kwa kukutana na nyinyi siku ya leo. Bila shaka tumezungumza mambo mazuri kwa uchache, japokuwa tungepata kamuda zaidi mambo kwa mazuri, lakini hata kwa hichi kidogo tusiporizika nacho, hata tukipewa kikubwa hatuwezi kushiba. Naam, mtazamaji, hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke siku ya leo. Tumeweza kuzungumza mengi, lakini tumekubaliana swala ni moja tu kwamba hakikisha kwamba ukiwa kama ni mama, ukiwa ni binti unatamani kuolewa ili uweze kutoka katika ndoa ya mitala yasikukute haya, jiimarishe katika swala zima la kiuchumi. Lakini wale kina mama wenzangu tunaongea sana, tupunguze. Wanaume huwa hawapendi makasiriko, hawapendi kelele. Wanaume wanapenda utulivu, wanapenda kubembelezwa, wanapenda kupendwa kama watoto. Hebu jitoe leo, badilika wewe ambao unaona kidogo uliingia katika bonde. Mimi na imani kwamba utatoka katika huu wakati mgumu unaopitia wa mitala. Jirudishe, jitengeneze upya kupitia kipindi hichi siku ya leo. Kuwa mpole, tengeneza maisha yako, uone kama baba hajarudia maisha yenu ya ujanani, mambo yakawa mazuri. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha wewe umepata kile ambacho unastahili. Till next time, nakupenda na kuthamini. Bye bye kwa sasa.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.